Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unaona hapa niko na shabiki wa Young Africans, lakini pia niko na shabiki wa Simba Sports Club. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Ehe, mbona mapema sana leo?
Mapema. Ya, nimekuja kumwaga Mkude basi.
Kumwaga Mkude?
Yeah.
Ndio uje na jezi?
Sasa si mpya, lazima nivae. Sandali nikatoa nikaamua ninunue nivae.
Leo ni wiki ya hii leo ni siku ya mwananchi. Kama shabiki wa Simba, kitu gani ambacho unaweza kuzungumza katika siku hii ya mwananchi?
Mara nyingi siku kama hizi zinatufanya sisi mashabiki kama hivi tuna enjoy baadhi ya vitu, maana sometimes mtu anaishi Mkuranga, anaishi wapi, Kibaha, Moshi wapi. Siku kama hii anapata nafasi ya kumuona mchezaji ambaye anamuona kwenye TV. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza walioanzisha haya mambo, tuwape maua yao.
Wako wamekuja kumwaga Mkude au kuna kingine?
Amna, mimi nimekuja kumwaga Mkude tu, na ndio maana ukiangalia nimeandika hapo thank you, kila laheri, kwa sababu mimi Mkude ndo kanileta basi.
Okay, tuambie, tumeona mmetoa jezi mpya hizi hapa za Simba. Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unaona hii hapa ni jezi ya Simba, uzi mpya. Kwanza uzi unauonaje?
Uzi ni mzuri, uzi ni mzuri kwa sababu toka nimeununua jana mpaka sasa hivi nishapata faida 40,000. Yaani maana yake, yani kila nikipita ananipa 5,000, 2,000, 5,000.
40,000.
Yani mtaani mimi ndo niko mtu wa kwanza kwa sababu saa 2 nadhani na madakika hivi nilikuwa nishavaa. Kwa hiyo mpaka nafika leo asubuhi na 40,000 faida. Kwa hiyo sina hasara.
Saizi ni kama inaenda saa 6 hivi, like unaonaje hali ya uwanja jinsi ilivyo, mwitikio wa watu?
Yaani kiukweli lazima tuwe wawazi kwamba viingilio vimekuwa ni vikubwa sana. Ndio tutanunua watu ambao tunakuwa tunapenda timu yetu, lakini viingilio vimekuwa ni bei kubwa sana tofauti na watu ambao wengine wanategemea, kwa sababu kuna mtu mwingine ukimwambia 10,000 anakupigia hesabu, mimi nikiwa na 5,000, aidha umemwambia tiketi ni 5,000 kwenda chini labda 3,000, umeona?
3,000.
Kwa mtu mwingine akipiga hesabu kama ni 3,000, 5,000 naishi Mbagala, hana uwezo wa kuja kuangalia timu yake, lakini viingilio wameweka ni bei kubwa sana. Ndio tutanunua watu ambao tunapenda mpira, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanahitaji kumuona mchezaji kama siku ya leo ambao ndo sikukuu. Kwa hiyo viongozi waangalie upangaji wa viingilio ni mkubwa sana. Mpaka sasa hivi hamna VIP A wala B wala C mzunguko kwamba zimeisha. Ni kwa sababu gani? Viingilio ni vikubwa sana. Yaani watakaonunua ni wale wanaopenda mpira.
Baba na mwana, tumalizie. Tumeona Ball Dancer akiendelea kuzungumzwa mitandaoni. Skudu, mchezaji Skudu leo atakuwepo hapa Makudubela. Unamzungumziaje Skudu?
Kwangu mimi nilivyomtazama Skudu ni aina ya wachezaji ambao wanachezea mipira, sio wenye madhara, kwa sababu nikizungumzia madhara kacheza na Yanga mara mbili, sijaona hatari ambayo ameifanya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anachezea mpira. Yaani sana kusema umemtoa Morrison, umechukua kakake Morrison. Yaani bora ungebaki na Morrison kwa sababu anachezea mpira, afu akihitaji kukupa kitu kwa haraka anakupa. Yeah.
Wewe uone kama ataenda kuwasumbua kina Inonga pale?
Hapana, kwa sababu nilivyomuona mchezaji hatari hawezi kufika siku moja na akajua staili ya Jux inachezaje. Kwangu mimi kwanza nimeshangaa sana mchezaji anakuja siku moja anajua staili ya Jux inachezaje. Kwangu mimi yule Skudu mara 100 angebaki na Bernard Morrison BM3. Yeah.
Bwana sogea tuzungumze kidogo. Umemsikia lakini mtani?
Bwana, mtani wangu nimempata vizuri sana. Ila
Anakwambia bora mngembakisha Bernard Morrison.
unajua dada yangu, ndugu mwandishi, huyu kijana nimempa big up kwanza, anajua kuzungumza. Ila hawezi kufanisha Skudu na Morrison. Sio kweli.
Utofauti uko wapi?
Unajua mwalimu na mwanafunzi mara nyingi sana mwalimu anaanza kuelewa baadaye anaelewa mwanafunzi, japokuwa atakuwa anazidi. Ila anamwambiaje mabeki uliokuwa nao, ujio wa Skudu wajiandae kupata mauzi uwanjani, kwa sababu Skudu ana mauzi ambaye kutengeneza magoli kwa haraka. Skudu ni mchezaji mmoja bora sana. Yeye kaamua kuparuka ruka tu, lakini mechi ya Yanga aliangalia zote mbili huyu, kwa sababu ni mtani wangu na jirani yangu, kaziona Skudu vitu alivyofanya anavijua kila kitu. Kwa hiyo anabana bana, ila atamuelewa.
Leo mnaenda kukutana na Kaizer Chiefs. Kama mashabiki, mmejiandaaje? Kitu gani ambacho mnatamani kukiona katika mchezo huo kirafiki?
Leo katika kukiona katika mchezo wetu wa kirafiki ni kitu kimoja tu, kuangalia ubora wa wachezaji wetu, kwa sababu leo katika friend match, yani mechi ya kirafiki. Hatuwezi kutoa jasho katika mechi kama hii. Tunaenda kurelax, kuangalia wachezaji wetu wana uwezo gani. Mwalimu ana upokeaji wake na sisi mashabiki tuna upokeaji wetu. Ila sisi tunahitaji ubora, quality nzuri ya wachezaji kitimu. Hatuhitaji matokeo yoyote Na kila tokeo tutakalotokea leo sisi tupo tayari kulipokea, kwa sababu leo tupo siku ya maandalizi ya mechi zijazo kuanzia ngao ya jamii na ligi na mashindano ya kimataifa.
Kitu gani ambacho unatamani kukiona cha burudani kikufurahisha zaidi?
Bwana, leo sikufichi bana, mimi mtu wa kurukaruka. Kurukaruka sana. Mpira kwa sababu ni tukio la mwisho, nimefurahi kuwekwa la mwisho, lakini cha kwanza nahitaji kurukaruka na nitaruka na huyu ndugu yangu.
Utakuwepo naye?
Yaani nipo naye. Kwa sababu nikimwacha peke yake watu wa Yanga sisi tumejua tukiona jezi kama hizi tunaona korofi tunavuta vuta. Unaona, lakini mimi nikikaa naye watu wote wananiheshimu mimi, nitafanya naye kazi vizuri.
Jezi imezinduliwa kileleni Kilimanjaro, unaionaje?
Hii jezi bana, hao wamebugi kitu kidogo tu watani zetu. Wamerudia. Wamerudia.
Haina tofauti.
Tofauti hamna.
Acha bwana.
Wachoboresha ni kitu kimoja tu. Jezi yao rangi ya blue imewekwa mistari, ndio tofauti wako, ndio ile tunaishangaa, lakini hizi ni zipo vile vile. Vile vile wamefeli hapa. Lakini kwenye blue kidogo na hapa big up.
Mtazamaji wa Manara TV, bado nipo katika dimba la Benjamin Mkapa na kama ambavyo unaona hapa niko na
Bana, mimi naitwa Coca Star.
Coca Star.
Yes.
Hapo upande wa pili
Mimi naitwa Diploma aka Makunduchi. Makunduchi.
Makuduchi.
Makunduchi.
Bado kidogo nisikie Makudubela. Bwana, kwanza hongereni kwa ubunifu ambao mmekuja nao, na kitu gani ambacho, kwa nini mmekuwa tofauti, mmeamua kuja kitofauti?
Ya, sisi ni wazalendo, sisi tumekuja kiuzalendo zaidi, na lengo la kuja kiuzalendo kwa sababu da Yanga Africa ndio ambayo iko Tanzania, na kikubwa zaidi mheshimiwa, tumekuja kumsupport Mheshimiwa Rais kwa sababu Mheshimiwa Rais amesupport sana michezo, na kauli mbiu yetu natuambia Tanzania yetu kazi na soka. Afu chini tumemalizia, afu kazi iendelee.
Ndivyo ambavyo bango limeandikwa.
Ya.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unaona bango linajieleza kwamba Tanzania yetu sote, kazi na soka. Mchezo wa leo ni mchezo wa kirafiki, lakini pia ni mchezo wa kimataifa. Mnakwenda kukutana na Kaizer Chiefs. Kama wadau wa soka, huu mchezo unauzungumziaje?
Au mchezo utakuwa ni mzuri, mchezo utakuwa wa kiushindani zaidi, lakini Yanga lazima apate matokeo kwa sababu Yanga na kikosi kizuri sana, matokeo lazima apate.
Ni katika kikosi cha Young Africans ni mchezaji gani ambaye leo unatamani kumuona na anakuvutia kila wakati?
Ase mimi kuna mchezaji mmoja huyu anaitwa Azizi, afu malizia funguo, yule mzee wa kukunjua hapa na kiburugu aima, mzee wa kupiga mbali, ndio mwanangu mimi namkubali sana ise yule.
Kwa kikosi hiki kipya?
Kwa kikosi hichi kipya kuna makudu makubwa, sijui makudu manini, makudu bela, fundi mmoja yule.
Kudubela, fundi wa mpira
Yaani yule fundi wa mpira, mpira anaufanya vyovyote anavyotaka yeye, anaweza kupiga hapa, kudondoka hapa, kaweka hapa, kafanya hivi, akapiga hapa, akapiga huku. Yaani mpira anafanya anavyotaka yeye, yaani unauchezea, yaani fundi. Namkubali mwanangu vile vile yule.
leo atatoka?
Mapema tu yule fundi yule ndio anakuja kuonyesha Watanzania kama mimi najua mimi fundi. Mtaona bala lake leo ndani hapa ndugu mwandishi.
Tumezoea kuona bwana, katika siku hizi za wananchi Young Africans wamekuwa hawapati matokeo mazuri. Unadhani nini hasa changamoto?
Leo Yanga anashinda nyingi sana. Yaani si chini ya 3 au 4.
Tatu?
Si chini ya 3 au 4.
Tatu anafunga nani?
Yaani si chini ya 3 au 4.
Nani anafunga?
Huyo fundi mwanangu Skudu huyo. Huyo anaweza kapiga hata kamba mbili afu huyo mwanangu mzee wa kukunjua hapa na kiburugu wa Azizi afu malizia funguo.
Kudu.
Huyo ndo anapiga kamba moja. Skudu anapiga mbili, Azizi anapiga kamba moja. Anakufa 3 bila.
Tutegemea mabadiliko.
Yaani mabadiliko mengi sana. Yaani Yanga sasa hivi kama Brazil.
Unamwambiaje mtani kwa kikosi hichi?
Ndugu yangu huyu mtani mimi nasemaje ajipange kwa sababu Yanga sasa hivi hawajafanya usajili ile kufuru.
Kufuru.
Ukisikia kufuru ndio ile.
Sifa.
Yaani kazi wanayo. Yaani kazi ndugu mwandishi wanataka niongee sana kwa nalalamika namna gani? Mambo yote waangalie baadaye hapo utaona unyama. Yaani ule ugaigai furu fururu furu fandundu. Yaani msimu huu Yanga hawajasajili, wamefanya balaa.
Sifa.
Yaani ile balaa.
Bwana, tuzungumze kwa upande wa pili. Bwana, leo mnaenda kukiwasha pale na Kaizer Chiefs. Kwako una mtazamo gani na unaona mechi itakuwa ni ya namna gani?
Mimi nasema kwanza mimi timu yangu ni Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania.
Mi Polisi Tanzania, lakini kwa sababu nimefika hapa wananchi na mimi jambo la kizalendo au si bana, imenilazimu kwamba nifike hapa. Unaona bana. Yanga wamesajili fresh. Tutegemee tu mchezo mzuri sana. Mimi huko sitaki kuongelea. Mimi nataka kusema alipo mama na sisi watoto tupo.
Tuanze kwa Skudubela, mchezaji ambaye anatajwa sana kwenye vinywa vya mashabiki na wanachama wa Young Africans. Kwako Skudubela ni mchezaji wa namna gani?
Huyo jamani mwamba tumeanza kumuona muda mwingi kwanza kwenye mitandao, klipu zake na nini vitu kama hivyo, au sio bana? Kwa hiyo mimi naamini leo tutegemee mchezo mzuri sana. Sana sana. Na nadhani unajua Yanga wanaga umbambamba, au sio bana? Kama Mia Yushu watu wanaanza kumtema hapo hapo. Kwa hiyo mimi naamini leo atafanya maajabu makubwa. Ila tu ligi tu ya mwaka huu msimu huu itakuwa burudani ya kufa mtu yani. Yaani raha juu ya raha kabisa kabisa yani.
Pamoja na kikosi kuja kutangazwa leo, lakini inaonekana kama uwanja bado umepwaya mpaka sasa hivi. Tumezoea kuona mpaka muda huu kunakuwa kuna amsha amsha nyingi.
Bado muda bado, ukiangalia sasa hivi ndio kwanza saa 6.
Wananchi hawana jambo dogo mkuu. Mimi nazungumza kweli kabisa kabisa. Sisi tulikopo mkoani kwenye Mwenge wa Uhuru. Mwenge sasa hivi uko Simiyu, au sio bana? Lakini napoongea sasa hivi kuna mibasi kibao, au sio bana, iko road huko inakuja huku yani. Hao washabiki wanatokea mikoa na chana ndio wanatokea Zanzibar. Yanga haina umbambamba. Yanga ndio wenye nchi yao mkuu. Si unaniona vizuri?
Leo anakufa ngapi leo?
Wanakufanani sasa.
Kaizer.
Kaizer anapigwa nyingi tu, yani hapa tumemkosa kosa, anapigwa goli 3 basi biashara imeisha.
Kweli?
Haki ya Mungu na mtume vile.
Naam, wao wanasema hawapoi, hawaboi. Ndivyo hivyo mashabiki wa Young Africans leo wanazungumza. Ni siku kubwa ya mwananchi, kilele ndio leo. Unaizungumziaje siku hii ya leo?
Kwanza leo ni siku ya kujivunia, ni siku ya kuonyesha ukubwa wa Yanga kwa Afrika na Tanzania, ni siku ya kuonyesha Watanzania kwamba hii klabu imetoka wapi na inaelekea wapi kwenye mabadiliko ya kweli. Tulishazoea kubeba vikombe, tukaipeleka timu yetu fainali ya CAF Confederation, tukaweka heshima kubwa. Leo tunaendelea kuthibitisha ukubwa wetu na tunaenda kuonyesha wananchi ni wachezaji gani walioletwa hapa na wanaipeleka wapi timu hii ya kihistoria kwenye nchi hii.
Nani hasa unatamani kumuona?
Mchezaji mwenye shauku ya kumuona ni mmoja tu, jezi namba 6, anaitwa Skudu Maruise Makudubela. Unajua ki South Africa hautaki kusema Makudubela, tunaharibu. Yule anaitwa Skudu Makudubela kutoka South Africa. Ni fundi mmoja, left na right anatumia. Ni kijana mmoja mwepesi hatari mno, jezi namba 6. Nadhani leo kwa mara ya kwanza Afrika inaenda kushuhudia mchezaji wa South Africa Skudu Maraise Makudubela akiwa kwenye uwanja wa Taifa. Inaenda kushuhudia mchezaji wa kwanza wa South Africa kuja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye mtaenjoy kumuona. Ana ufundi, ana skills, ana body balance, ana body control, ana body skills. Ni kati ya usajili bora sana ambaye umenivutia leo kuja hapa uwanjani.
Kwa watani zenu wanasema kwamba usajili wenu ni kama hauwashtui yani.
Kiukweli wameokota, wamepigwa. Kwa sababu wenyewe ukiangalia ngoma majeruhi, ukiangalia unaona mchezaji anatoka ligi ya Rwanda. Tulishaletwa kina Sapong hapa ligi ya Rwanda goli 25, wakaja kuwa kama mapazia. Yaani kiukweli usajili wao ni kama wanaokota okota tu, hauna mshtuko. Jezi zenyewe wameenda kutambulisha, kibegi kimekuwa maarufu kuliko jezi. Jezi kama madaso. Wamepandisha kwenye mlima Kilimanjaro, sasa hivi mlima unayeyuka kwa ajili ya matambara na madaso aliyopeleka kule. Kiukweli usajili wao na wasikitikia, naona wana nafasi ya 6 mpaka ya 7 itawahusu, maana namba 1 kuna Yanga, Azam na Singida United.
Kwa hiyo jezi unazizungumziaje? Umesema jezi ni hazijakuvutia. Tofauti ya jezi hizi za Simba na za msimu uliopita, tofauti iko wapi?
Tofauti iliyoko pale ni kubadilisha tu, wametoa Maimuna wameweka Asha. Ni maneno tu yaliyobadilika kwenye jezi, ila jezi ni zile zile. Walichokifanya wamemtoa Maimuna wakamweka Asha, wakachukua matambara yao wakaja kuuzia. Mashabiki wao wenyewe wanachukia jezi zao. Sisi tutaongea nini? Mashabiki wa Simba wanakuambia matambara yao wameanunia. Je, sisi? Kwa hiyo hatuna cha kuwashauri zaidi, wataendelea matambara yao ya kudekia, watayavaa msimu huu tena.
Neno lako la mwisho kama shabiki kuelekea katika mchezo wa kimataifa, mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs.
Neno langu la mwisho kuelekea mchezo wa Kaizer Chiefs, wananchi na wanasimba kwa pamoja wajiandae kuona burudani, wajiandae kumwangalia Maraise Skudu Makudubela, wajiandae kumwangalia Stephane Aziz Ki, wajiandae kumwangalia Yao Yao ya Toura, wajiandae kumwangalia Pacome Zouzoua Zinedine, waendelee kumwangalia Max Nzengeli Mpia Mbappe. Huyo mtoto ni mbaya, yaani unaambiwa ni mchanganyiko wa Mbappe, Simba nzima pamoja na tajiri wao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana leo waje wamwangalie Max pamoja na Skudu Makudubela.
Anaitwa nani?
Anaitwa Skudu Maraise Makudubela, sio Makudubela, Makudubela.
Bwana, asante sana.
Nashukuru sana.